Jumamosi naonaga watu wanakujaga hapa, kijana mdogo ana miaka 22 ananiambia, baba, mimi kwa kweli niko chuo kikuu pale nakaribia kumaliza, lakini kuna msichana ambaye ananitesa mpaka nashindwa kusoma. Yaani msichana ambaye nimempa moyo wangu. Yuko hapa ananiangalia baba kengeza, nimempa moyo wangu. Nasema Mungu, siwezi kutokuwa mchungaji kwa dakika 5 kwa sababu maono alikuwa niwe afisa. Siwezi kumpiga hata makofi huyu mtoto. Unasema umempa moyo wako. Unampaje mwanamke moyo? Mwanamke hapewi moyo, mwanamke anapewa vitu. Unatakiwa kubaki na akili yako. Focus. Una hela, utapendwa na nani? Kwa dunia ya leo. Una hela. Mapenzi ni hela. Na sio dhambi kusema hivyo, ndio kweli, mapenzi ni hela. Kilichomfanya, sababu IPM aliniuliza swali, anambia mbona Hawa hakuwa na tamaa? Wanawake hawana tamaa. Tulikuwa tunabishana kidogo kwenye maandiko. Nikamwambia hivi, Hawa ana tamaa. Kilichomfanya atulie na Adamu, kukabidhiwa bustani nzima mchezo. Kwa sababu Hawa alikuwa Mchaga. Sema amin. Yule dada alitulia baada ya kuona bustani ya Edeni hapa, si ndio? Hapa kuna miti, hapa kuna dhahabu. Maandiko yanasema bustani ya Edeni ilikuwa ina kila kitu. Kwa mwanamke anaweza akatulia sehemu ambapo kuna nini? Kuna kila kitu. Anatulia. Haya, una nini wewe? Unataka kumtuliza mwanamke kwa penzi, amekwambia nataka kiuno, hata feni na kiuno. Tafuta hela ufanikiwe uishi kwa amani duniani hapa. Ni maneno magumu hayo, ongeza makofi mengi.